Al Layla TV, elimu ya uhakika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba ziada na rehma zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu wazuri ambao watakaofuata mwenendo wake mpaka siku hiyo ya mwisho. Nasi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Naam ikhwan, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye alitumwa kwetu sisi kutuelimisha sisi tupate kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Alitumwa kwetu sisi kutuelimisha tauhidi ya sisi tupate kuweza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Moja miongoni mwa maneno yake anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, afdalu sadaqa, sadaka iliyokuwa bora kwa muumini ni yule muumini ambaye kwamba ameisoma dini, ima amekisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya kukisoma kitabu kile na kupata kukielewa, ima akawa amesoma maneno yake Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, baada ya kuyaelewa maneno hayo kisha akawafikishia nduguze. Nasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alitumwa kwetu sisi ambao kwamba ni Waislamu, na alitumwa kwa ajili ya dini ya Uislamu. Na katika kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alitumwa aje tu atuelimishe, atufunze sisi tupate kumjua Allah. Na Allah kamteremshia kitabu, nacho si kingine ni Al-Qur'anu Al-Karim. Na kitabu hicho baada ya kumteremshia Mtume Muhammad, ndani ya hicho kitabu hicho kuna mafunzo mengi sana na visa vingi sana ambavyo kwamba alimueleza Mtume kumwadisia ya wale ambao kwamba mitume walipita kabla yake na yale ambayo kwamba yatajiri katika nyumati zake ambazo alizotumwa kwayo. Naam Waislamu, nami nitachukua fursa hii kuzungumzia neno tu limoja. Tazungumzia hadithi moja min ahadithi Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo kwamba Mtume aonyesha ubora wa sisi kuweza kukisoma kitabu kitukufu cha Qur'anul Karim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja miongoni mwa maneno yake akisema, khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba aliisoma Qur'an kisha baada ya kuisoma akaifundisha. Na sote Waislamu tunakikubali kitabu hichi cha Qur'an na sote tunakipenda, lakini sawa na upendaji wetu sisi kitabu hichi hatuonyeshi mapenzi ya sisi kupata kuweza kukijua kisomo hichi. Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya sisi tutakapokuwa sisi tumeelewa na kujua kuwa kitabu hichi ni chake Allah na kilikuja akimteremshia mtume wetu Muhammad, na sote tutakapompenda Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka na mapenzi tutayafikisha kwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hutoweza kumpenda Allah kisha ukawa si mwenye mapenzi na mtume, na hutoweza kumpenda mtume kisha ukawa si mwenye mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, vyovyote vile tutakavyoonyesha mapenzi yetu kwa mtume, vyovyote vile tutakavyoonyesha mapenzi yetu kwake Allah Rabbul Izzati wal Jalal, ni jukumu letu sisi tupate kujua kuyasoma maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. La kufuata ni sisi tukisome kitabu kitukufu cha Qur'an, kama alivyosema, binadamu tupo wengi sana na Allah alituumba wengi sana.
Tukihesabu idadi ya wanadamu, aliumbwa toka huko zama za baba yetu Adamu, walikwisha pita watu wengi, lakini moja miongoni mwa watu wote hao, Mtume anasema mbora wenu nyinyi ni yule ambaye kwamba atakisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawa ni mwenye kukisomesha. Naam, tukisome kitabu cha Qur'an tutaona manufaa makubwa baada ya sisi tutakapokuwa tumetengana na maisha ya dunia, baada ya sisi tutakapokuwa tumefikia mbele siku hiyo ya siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema mali, watoto vilivyomo katika dunia, ima vile unavyovimiliki katika dunia havitokunufaisha ima havitokusaidia wewe isipokuwa zile amali zako nzuri ambazo ulizozitenda katika uhai wako. Sasa kila moja atizame, mimi katika uhai wangu nina hiwaya gani, nina jambo gani ambalo ninaloshikamana nalo ambalo analolipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tushikamane na Qur'ani, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala ni kitabu kilichokuwa na mwongozo ndanimo. Baada ya wewe utakapokisoma na ukapata kuelewa yale ambayo yamo ndani ya kitabu hicho, basi kitakufanza wewe upate kuongoka na kuweza kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mtume kwa kutuonyesha umuhimu wa kitabu hichi na yale ambayo kwamba yamo ndani ya Qur'an, anasema tena muisome hiyo Qur'an. Katika hadithi yake anasema iqra'u al-Qur'an, na neno hili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama analichukulia katika amri, kutuamrisha sisi nyumati wake tupate na kuweza kuisoma Qur'an. Malengo makubwa ni yapi katika sisi tutakapokuwa tumeisoma hii Qur'an? Mtume anasema hii Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyam, hii Qur'ani itakuja siku ya Qiyama, na itakapokuja siku hiyo ya Qiyama itakuja kwako nini? Shafi'an li ashabihi, kuwatetea wale ambao kwamba walioisoma. Naam, ndugu zangu Waislam, Mtume kutumia neno hili iqra'u al-Qur'an ni neno la amri, lakini neno hili ni kalimatu amma, ni neno ambalo kwamba limekusanya watu wote, arrijal limekusanya wababa, wal abna watoto, wazee, wanawake kwa wanaume, nyote mpate kuisoma Qur'an, kwa sababu utakapoisoma ndio itakuwa ni ponyo kwako siku hiyo ya Kiyama. Naam, kwa nini? Idha kana yaumul qiyama, mtu atajieleza vipi Qur'ani itakuja kuwa ni shifaa siku hiyo ya Kiyama, na itakuja aje? Kwa kuwa ni kitabu ambacho kwamba tunakiona hakiongei, hakizungumzi, kisha kitakujaje kumtetea mja siku hiyo ya Kiyama? Ndio tuambiwa idha kana yaumul qiyama, itakapofikia siku hiyo ya Kiyama, jaala Allahu azza wa jalla thawaban hadha alquran, Allah subhanahu wa ta'ala atazijalia thawabu za wewe vile ambavyo kwamba ulivyokuwa ukiisoma Qur'an. Thawabu zile Allah atazijalia kuwa shay'an qa'iman binafsihi, atazijalia kuwa kitu kamithlu shakhsun, kama vile mtu mwenye nuru, mwenye mwanga, kisha yule ambaye kwamba aliyejaliwa huyo mtu, kisha ndo yaati, atakuja yauma alqiyama shafi'an, kuwa ni ponyo kwako na kuwa ni utetezi kwako wewe ambaye kwamba uliyeshikamana na Qur'an. Naam, hakika kuisoma Qur'an, idha talahu al-insanu muhtasiban falahu ajran inda Allah. Hakika kitabu hichi cha Qur'an anapokuwa amekisoma mwanadamu, basi anao ujira uliokuwa mkubwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ndiyo nasaha yangu, tushikamane na kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, tuisome Qur'ani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiisoma Qur'ani ipasavyo na kuisoma kwa ajili yake Allah Rabbul Izzati wal Jalal, basi hii Qur'ani yaweza kuwa shifaa kwako na ponyo kwako na utetezi kwako siku hiyo ya Kiyama. Na ukiisoma kwa kutaraji malipo kwake Allah Rabbul Izzati wal Jalal, basi unao ujira mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Mtume alituelimisha mengi kupitia ndani ya Qur'an akisema yule ambaye kwamba atasoma Qur'an na akaisoma harfu moja miongoni mwa herufi ambazo kwamba zinazopatikana ndani ya Qur'an, basi unapata thawabu Na thawabu unazoizipata ni thawabu tele ikiwa kwamba wewe umeisoma Qur'an. Mathalan, moja miongoni mwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba mja anaposoma Qur'an atapata ujira uliokuwa mkubwa, na katika kila herufi ambayo kwamba atakayoisoma atapata thawabu zilizokuwa nyingi. Bikulli harfin ashara hasanat, bimaana katika kila herufi moja mwanadamu ukaisoma Qur'an utapata thawabu zilizokuwa 10. Na hizo thawabu 10 kwa nini unazipata? Na kwa nini Mtume katukadiria thawabu 10? Kwa sababu kwanza tupate kuitambua Qur'an. Ma huwa al-Qur'an? Qur'ani ni nini? Al-Qur'an huwa kalamullah. Kwanza Qur'ani tupate kuelewa kuwa Qur'ani ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, almunazzala ala rasuli, ambayo kwamba aliyateremsha kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam biwasitati Jibril alayhi salatu wassalam, kupitia malaika Jibril ambaye ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akimwagiza mteremshie mtume wangu maneno haya ambayo ni Al-Qur'anul Karim. Hivyo basi Waislamu, Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba Allah amekiteremsha. Kitabun anzalnahu ilaika, anasema ndani ya Qur'an, anamwambia Muhammad, ni kitabu ambacho tulikiteremsha kwako wewe Muhammadun, chenye baraka ili wapate kuzingatia wale ambao kwamba ni wenye akili. Kwa kumalizia tu Waislamu, kuonesha ubora wa Qur'an sawa na hadithi ambayo tuliyoanza nayo, Mtume akisema mtu ambaye atakayekuwa bora haswa, alizungumza haya na ni katika umati wake, na mtu bora katika umati wake ni yule ambaye kwamba atashikamana na kusoma kitabu hicho, kisha baada ya kusoma ukawa ni mwenye kutoa mafunzo kwa wengine, ukawafundisha wengine wapate kujua maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama gisi tunavyoelewa, falmasjidu ma'akum, msikiti uko pamoja na nyinyi, wa fihi makanu ta'limul Qur'an. Kadhalika pengine unakutana ndani ya msikiti kuna fursa, panapatikana sehemu ambayo kwamba wanasomeshwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan fal amru alaikum kullu al-amri bima kataba rahina, basi ni jukumu lenu nyinyi mpate kusogea sehemu hizo muweze kuwa mkijifunza maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Qur'ani ni fursa ambayo kwamba tumepewa sisi nyumati wa Mtume Muhammad sallallahu wa alayhi wasallama. Mtu usihofii mimi sijui Qur'an, na watu tunapoteza ujira sana wa kuisoma Qur'ani kwa kuhofia kuwa labda pengine hatujui kusoma Qur'an. Naona nikiisoma Qur'ani nitachekwa, mimi siwezi nikaisoma Qur'ani kwa sababu sijui. Na ukiwa ya kwamba hauijui lakini ukajifosi Qur'ani kuisoma ili upate kuijua, basi utafaulu na utapata thawabu zilizokuwa nyingi. Tumalizie katika ukumbusho wangu wa siku ya leo katika sisi kushikamana na kukisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Nanzuru hadithu Aisha radhiyallahu anha, tuitazame hadithi ya mama Aisha Allah amridhia akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume subhanallah alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na haya ni maneno yake Allah, ni maneno yake Allah, kwa kuwa Mtume alikuwa azungumzi isipokuwa ni wahyu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndo kwa maana Allah kaionyesha hikma akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la ya'rifu alqiraa wala kitaban, hajui kusoma wala kuandika. Na hii ni hikma. Na lau kwamba Mtume Muhammad angelikuwa ana uwezo wa kujua kusoma wala kuandika, basi sidhani kama watu wengi wangelimwamini, kwa kuwa wengi tungezungumza kuwa hayo ni maneno yake akijitungia, hayo ni mashairi yake akijitungia. Lakini Allah kamleta mtume wetu hajui kusoma wala kuandika. Moja miongoni mwa maneno yake anasema, alladhi yaqra'u alquran, yule ambaye anayesoma Qur'an, wa huwa mahirun bihi, hali ya kuwa Qur'ani ni mjuzi nayo. Umeisoma Qur'ani hali ya kuwa unaijua, umeisoma juzu amma hali ya kuwa unalijua, umemaliza mashafu nzima hali ya kuwa unaijua. Mtume anasema yule anayesoma Qur'ani hali ya kuwa ni mjuzi nayo, Maa safaratin kiramin barara, basi huyu atakuwa amefaulu. Huyo atakata anga pamoja na wale malaika watukufu siku hiyo ambayo kwamba hapatokuwa msaada isipokuwa yale ambayo iliyoyatanguliza mazuri. Walladhi yaqra'u alquran wa yatata'ta'u fihi, na yule ambaye kwamba ataisoma Qur'an hali ya kuwa huku ana sita sita, bimaana sio mjuzi kwayo hiyo Qur'an. Unaisoma Qur'ani hali ya kuwa una sita sita, lakini unataraji upate kuweza kuisoma, upate kuweza kuijua Qur'ani hiyo. Mtume anasema falahu ajran, basi huyu mja ana ujira mbili mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ujira wa kwanza ajrul awwal al ajru tilawa, kwanza unapata thawabu za wewe kujiketa na kuweza kusoma Qur'an, kuweza kusoma kitabu hicho. Wal ajru thani, na ujira wa pili ajru taabu, kadhalika unapata thawabu za ile tabu ya wewe kujiketa, kujituma kwa min ajili ya kuweza kusoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hayo
Al Layla TV.